Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Moja kwa moja kutoka Trondheim hapa kwenye harusi. Mimi ni Matias Yese kutoka jijini Oslo, niko hapa na present Swahili Gospel TV. Nyuma ya kamera tuko na Christian Bjorgen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen kaka.
Leo ulikuwa live hapa kwenye harusi, vipi concert imepitaje?
Imepita salama, tunamshukuru Mungu. Mambo yote yalikuwa yamepita sawa, tunashukuru.
Naona wimbo wako walibidi waombe urudiliwe, watu wameupokea vizuri. Vipi, ilikuwa tegemeo lako ama ulitarajia jambo kama hilo litokee?
Yaani hata sikutegemea ati itakuwa hivyo. Ila nawashukuru watu, pia nashukuru Mungu kwa kunipatia ile neema ya kuimba nyimbo na watu wakapenda.
Hii ni wimbo ambao inapendwa sana, baadhi ya mimi hata pia na uimba na wimbo nimeupokea vizuri sana. Vipi wimbo huo uliuimba ukiwa na hisia fulani ama uliimba tu kwa sababu ama ni Roho Mtakatifu ambaye alikuongoza uimbe wimbo?
Zaidi ya miaka 90 Sara kapata mtoto aliyekuwa tasa kaitwa mama watoto. Ndivyo ulivyofanya kwangu, aibu umeondoa kwangu, umenipa heshima sikustahili. Pokea sifa Bwana.
Hii wimbo niliimba miaka 3 iliyopita. Ilikuwa kipindi kidogo kigumu. Sikuimba wakati wa furaha. Ila namshukuru Mungu kwa hiyo revelation aliyotoa, sababu ilikuwa ni kama utabiri, ni kama nilikuwa najitabiria.
Wimbo uliimba miaka 3 iliyopita, ilikuwa chini ya record label gani?
Hiyo record, hiyo label inaitwaje? Ni kuna mwimbaji maarufu Enoch Jonas ndo alitunga huyo wimbo na ilifanyika kwenye studio yake ambayo nimesahau jina.
Enoch Jonas yupo Tanzania we?
Si mwimbaji maarufu huyo, anaimba nyimbo za gospel, anaimba nimezunguka zunguka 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 Ndo aliyotunga huyo wimbo. Namshukuru sana kwa kazi aliyofanya, sababu wimbo huu mimi naupenda jamani.
Kwa hiyo mna collab naye ama mna mawasiliano naye?
Hapana, alinisaidia tu kutengeneza huyo wimbo.
Sasa yeye alikujuaje? Wewe upo Sweden, yeye yupo TZ.
Unajua ukiishi na watu vizuri, unakuwa kujikuta tu mwenye kuna mtu anajitokeza tu anakuambia mimi nitakusaidia. Mimi kwanza sikuwa najua hata kama nitasaidiwa kiivo. Mungu mwenyewe ndio aligusa huyo mtu na huyo mtu ndo akani connect na.
Ubarikiwe sana. Kwa watazamaji wanaokutizama sasa hivi, unasikilika kama unaongea Kiswahili cha Kenya. Hivi una marafiki wa Kenya ama wewe ni Mkenya?
Jamani, sio hata ndio ma YouTube hii Hapana, mimi najitahidi kusema Swahili bora sababu Kongo tunayo Swahili yetu. Lakini pia najitahidi kuzungumza Swahili bora ile watu wote wanisikie, wanielewe. Na pia najifunza tu lugha zote. Napenda kuongea lugha tofauti. Yeah.
Kila anayekutegemea hawezi kuaibika kamwe, maana wewe ni Mungu wa agano, ni mwaminifu katika ahadi zako. Ukisema ndio, hakuna sema hapana. Zaidi ya miaka 90 Sara kapata mtoto aliyekuwa tasa kaitwa mama watoto. Ndivyo ulivyofanya kwangu, aibu umeondoa kwangu, umenipa heshima sikustahili. Pokea sifa Bwana, ninaucheka wakati uliopita, huku nikiufurahia wakati ujao.
Asante.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu Tusaidia. Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.